Imekuwa ikifanya msako kwa wanafunzi ambao wangali kujiunga na kidato cha kwanza, msako ambao unaongozwa na waziri wa elimu Profesa George Magoha. Hata hivyo, kwa msichana mmoja hapa jijini Nairobi alilazimika kumlea mwanawe akiendeleza masomo yake licha ya kuwa katika shule ya bweni. Faith Weru na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Katika mtaa wa MukuruKwaNjenga hapa jijini Nairobi, tunakutana na msichana huyu wa umri wa miaka 15 ambaye ni mama wa mtoto mmoja. Ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza baada ya kujizolea alama 269 katika mtihani wa darasa la 8. Tarehe 28 Agosti mwaka huu ndio Yvonne alijiunga na shule ya upili ambayo ni ya bweni baada ya msako wa wanafunzi wa kidato cha kwanza na Waziri Magoha.
We shall make sure, and it is a matter of fact, that most of our schools are not even filled to capacity. And like we have said, we know where we are going to domicile.
Tuliamua kumtembelea nyumbani kwao ambako tulimpata na mwanawe wa miezi 4. Usiku wa mafungulia ng'ombe. Banati huyu huamka na kuhakikisha amemshughulikia mwanawe kabla ya kuelekea shuleni. Baada ya kumnyonyesha mwanawe, tulianza safari ya kwenda shuleni. Yeye huondoka nyumbani saa 1 asubuhi na kurejea saa 9:30 baada ya masomo ya kutwa. Anatuarifu atahudhuria shule kama mwanafunzi wa shule za kutwa kwa miezi 2 na baada ya mwanawe kufikisha umri wa miezi 6 ataendelea kama mwanafunzi wa bweni.
By 7:30 nakuanga nimefika kwa gate ndani.
Baada ya juhudi zetu za kutaka kuingia na Yvonne Mwende shuleni kuambulia patupu, tuliamua kurejea kwao nyumbani na kumpata mama Yvonne pamoja na mjukuu wake ili tufahamu, je, mwana huyu anapowachwa hulishwa nini na atawezaje kukaa mchana kutwa bila titi la mama. Mamake anatuarifu kuwa ilimlazimu mtoto huyo kukaa njaa wakati wa mchana, ila anapopata hela anamnunulia maziwa na wakati mwingine anamtafutia chakula.
Changamoto zenye napitia kwa sahii ni mingi. Juu anataka kukula, nikitoka nikikosa kazi tunarudi wanalala njaa. Huyu mtoto saa zile analia, huwa analia ni njaa. Lakini nikitafuta kama ni maziwa tu nikimpea huwa anatulia. Uzuri yake yeye aliangi.
Daktari Ignatius Kibe kupitia kwa njia ya simu alitueleza athari zinazoweza kumpata mtoto ambaye hanyonyeshwi mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na zile za mama kukaa muda mrefu bila kunyonyesha.
We have done a research and found that babies who do not breastfeed as soon as it wants, they end up with diseases like diarrhea, vomiting, fever, and infections, especially pneumonia. Every time the child sleeps and wakes up, she should be exposed to the breast. There is a hormone called prolactin. Prolactin produces milk. And if there is excessive of milk which is not being used, the body has something we call feedback mechanism. The glands that produce milk, they reduce the total quantity of milk.
Kwake msichana huyu, japo alifurahia ufadhili wa masomo, amekutana na changamoto sihaba katika mchakato wa kusawazisha masomo na malezi, jambo ambalo linamtatiza hadi sasa.
Imeni affect juu most of the time unaweza pata si concentrate, nafikiria tu nyumbani vile, nafikiria tu mtoto nyumbani. Kitu ingine ni most of the time nijipata niko na headache. Kama sio headache na mwana tumbo. I've already lost a lot, but new it one of the children ananifundisha.
Huku mamake akilemewa na mzigo wa kulipa kodi na kumlea mjukuu wake, anaelezea kuwa kijana anayehusika na mimba yake alitoroka na hawapatii msaada wowote.
Sasa kitambo nijue kijana alikuwa ameshatoroka. Sasa wakati nilijua nikatoka hapa kama msasi, nikaenda kwa msasi wa huyo kijana. Nimuongeleshe tujue tu vile tutafanya. Mimi cha kunijibu yenye alinijibu, aliniambia nitafute kijana yake, nimwambie hiyo maneno yeye hataki maneno, hataki maneno, na mimi nikanyamaza.
Vile huyo boy alijua mama amejua, akahepa. Akahepa akaenda ushago. Mimi ningependa kuambia wasikimbililie vile mimi nilikimbililia.
Kizungumkuti cha kuchagua aidha masomo ama malezi ya mwanawe ndio changamoto kuu anayokumbana nayo Yvonne Mwende, na japo anajibidiisha shuleni ili kupata elimu, anatoa wito kwa wenzake kutojihusisha na mimba za mapema ili kuepukana na changamoto kama hizi.